Maiti za maafisa 10 wa GSU waliouawa kwenye shambulizi la bomu la kutegwa ardhini mjini Garissa zimewasili hapa jijini Nairobi kwa maandalizi ya mazishi.
Na ni baada ya mmoja kati yao kuzikwa mjini Mandera hii leo.
Na kama Hassan Mugambi anavyotuarifu ni kwamba waziri wa usalama Fred Matiangi na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai ni miongoni mwa waliofika kupokea maiti hizo.
Uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi, na maafisa wa ngazi za juu katika Wizara ya Usalama na Idara ya Polisi wanafika hapa kulaki maiti za maafisa 10 kati ya 11 waliouawa katika shambulizi la hapo jana katika kaunti ya Garissa. Familia hii ilifika hapa kwa matumaini ya kupokea maiti ya mpendwa wao, lakini kwa sababu ya vigezo visivyoweza kuepukika waliulizwa wasubiri zaidi. Tunaarifiwa kuwa huzuni ilitanda katika angatua ya Wilson maiti hizo zilipokuwa zikipakuliwa mbele ya Waziri Fred Matiangi na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai. Wanahabari hawakuruhusiwa katika mapokezi hayo. Miili hiyo kwa sasa inahifadhiwa huku upasuaji ukitarajiwa kufanyika kabla ya kupokezwa kwa familia kwa shughuli za mazishi. Duru zinaarifu kuwa maafisa zaidi wa polisi wametumwa katika eneo hilo kuwasaka waliotekeleza shambulizi hilo na kudumisha usalama katika eneo hilo la mpakani kati ya Liboi na Damajere. Kupitia msemaji wa Ikulu Kanze Dena Mararo, Rais Uhuru Kenyatta ameomboleza maafisa hao na kuhakikishia familia kuwa serikali itasimama nao. Maafisa hao walipoteza maisha yao katika shambulizi la bomu ya kutegewa ardhini iliyolipua gari walimokuwa wakisafiria na kuwaua wote waliokuwa ndani. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.